Simama kumwogopa Mwenyezi Mungu tu basi, usiogope watu. Unajua watu wengi sana wanateketea duniani kwa sababu wana nidhamu ya kuogopa watu. Wewe watu unawaogopa ni kina nani? Hofu ndugu zangu ni kitu kibaya sana. Ogopeni hofu. Hofu ndio inawapeleka watu wanarudi nyuma, na wanarudi nyuma wengi sana. Ukiwachunguza wanaorudi nyuma baada ya kutishika na kuogopa na kuhuzunika ni wale ambao wenyewe asili yao hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Anayestahili kuogopwa katika dunia hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. We muogope tu Mwenyezi Mungu basi, umemaliza. Na ninaposema kumwogopa Mwenyezi Mungu, maana yake kufata sheria, kufata kanuni, kufata nidhamu. Hii ndio maana yake. Ukishakuwa hivyo shekhe, hata watu wawe wanakuongelea wana uzushi wa namna gani, wewe utajikuta una moyo uliotulia, bali watu watakuwa wanakuogopa wewe na wanafanya nini? Na wanakutengeneza, wanakaa vikao vya siri. Hawawezi kukubomoa hivi peke yake, lazima wakae vikao vya nini? Vya siri.